Sasa naomba tueleze misingi ya malezi ni yapi, ili kila ambaye kwamba ni mzazi aweze kujipamba na hiyo misingi, na huenda biidhnillah asilimia kubwa ikawabadilisha watoto wetu, ndugu zetu. Lakini haimaanishi kwamba mtu akishika misingi hiyo 100% mtu atabadilika, kama ulivyotangulia kusema kwamba kuongoka kwa mtu ni taufiki ya Allah. Ikiwa Nabii Allah Nuh baba wa manabii, lakini hivyo hivyo mtoto wake alikuwa kafiri, wacha kuwa muovu kafiri. Na Firaun pamoja na kuwa ni kiongozi wa makafiri, lakini mke wake alikuwa ni mu'min. Kikubwa ni taufiki ya Allah, lakini lazima sisi tufanye kile ambacho kwamba tunaweza.
Naam. Tunapozungumzia misingi ya kulea, msingi wa kwanza wa kulea ni pale unapomchagua mlezi wa kumlea mwanayo, kwa sababu kina ardhi nzuri ndio inatoa tayyib nabatuhu bihi.
Walbaladu tayyibu yakhruju nabatuhu biidhni rabbi.
Ni wakati wote uchegue kwanza, chaguo lako katika kumchagua huyu atastahiki kuwa mama wa watoto wangu, kwa sababu usipopata kuchagua vizuri, huenda ukatumia nguvu nyingi na ukahufiki kwenye lengo. Ni kama mtu ambaye ajaribu kujaza maji, kubeba maji na kapu. Ona, atabeba sana huyu, lakini kapu lake halina uwezo wa kubeba maji. Atakuwa akienda akirudi na maji yote yamalizika barabarani. Kwa hivyo huu msingi wa kwanza ni katika kuchagua, na ndio utakuta Uislamu ukatuwekea yale mambo fulani kwa mume na mke. Idha jaakum man tarlauna dinahu wa khuluquhu. Mume anaambiwa fadhfar bidhati din taribat yadak. Mke achegue mume ambaye ana dini na tabia. Mume achegue zaidi mwanamke mwenye dini. Kwa nini? Kwa sababu mtoto nafasi kubwa ya malezi anayochukua kwa mama. Baba hana wakati mrefu wa kuwa na mtoto wa kulea. Baba ana wakati wa kumsimamia na kumlekeza mtoto, lakini yule mwenye kumhandle mtoto mara nyingi ni mama. Ndio utaona Khawla bintu Thalab alipokuwa anaitetea talaka yake mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno moja katika sababu alizotoa alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna li sabia sighara, na watoto wadogo mimi, in dhamamtuhum ilayhi ja'u la'u wa in dhamamtuhum ilayya ja'u, na watoto wadogo kama nitamwachia aende nao baba yao, hawa watoto watapotea, manake baba hana time ya kukaa na watoto kuwalea, watakosa malezi. Na mimi pia nikiamua kuwachukua, mimi sina uwezo wa kuwalisha, watakufa njaa. Kwa hivyo jambo la kwanza ni lazima mume achague nani atakuwa mama wa watoto wake, ili asipate tabu sana na kutumia nguvu nyingi na kutumia wasaili za nje, kwa sababu nyumba ikiwa inabomolewa ndani si rahisi kujengeka nje. Sasa lazima, hii ndio msingi wa kwanza, ni katika kucheguana, waweze kuchegua mtu ambaye kila mmoja atakuwa ni msaidizi wa mwingine katika kulea wale watoto.
Nairobi kumekucha sasa, ni zama Nairobi, ni ile tamasha kubwa la Tunu ya Kheri msimu wa tatu, taasisi ya Together We Can chini ya Sheikh Muhammad Bahero wanawaletea tena Tunu ya Kheri msimu wa tatu.